Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo na kuletea kipindi cha Saa ya Ufunuo, Saa ya Ufunuo. Siku ya leo kuna kitu ambacho nimeelekezwa ni kuweza kushare pamoja kwa ajili ya neno la Mungu ambalo litakusaidia kwenye maisha yako kiujumla. Ni somo muhimu sana ambalo utakuwa ulisikie. Ni somo muhimu sana ambalo utakuwa ulisikie. Siku ya leo nimekuletea ufunuo wa hilo neno. Pote pale ulipo, be connected. Wakati huu kabla sijaendelea, nitaomba mambo machache sana ambayo yataweza kufungua ili uweze kufahamu wako uweze kuwa okay kwa ajili ya kupeleka kwenye somo letu la leo ambalo ina kichwa cha habari kinaitwa kifungo cha waraka. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako na utukufu wako katika siku ya leo. Mola Satori ya Bashaka. Naomba kwa ajili ya mtu ananisikiliza wakati huu katika kipindi hiki cha Saa ya Ufunuo. Yesu Kristo aliye hai ukachie ufunuo kwa ajili yake anaposikia maandiko haya, e Bwana, ambayo ninaenda kuyasoma kwa ajili ya watu hawa, Yesu Kristo leo kayafungue kwenye ufahamu wake aweze kuyaelewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ribo hosayanda rabakuria rikatala basiki rikatala basaika shandurubusiki katika jina la Yesu, amen. Katika siku ya leo nataka tujifunze kuhusu kifungo cha waraka. Kifungo cha waraka. Kifungo cha waraka. Unaweza ukaanza kujiuliza hiki kifungo cha waraka ni kifungo cha namna gani? Ni kifungo cha namna gani? Unaweza ukajiuliza hiyo swali, lakini nataka leo nikufunulie siri moja baada nyingine ambayo itakusaidia kujua kifungo cha waraka kina nini kwenye maisha yangu na kwa nini mtumishi anakifundisha hiko kifungo cha waraka. Kuna aina nyingi sana za vifungo, lakini leo nataka nikufunulie kuhusu kifungo ambacho kinatokana na waraka. Waraka ni hati yenye taarifa maalum inayohusu watu au mtu binafsi. Ni hati yenye taarifa au unaweza kusema ni barua ambayo imebeba taarifa ya watu au mtu binafsi. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu kifungo cha waraka tunaongea kuhusu maandishi, tunaongea kuhusu barua, tunaongea kuhusu hati iliyoandikwa kwa mtu ambayo ikamfunga huyo mtu. Kwa kifungo katika waraka ni kifungo ambacho kipo ambacho kinatumiwa na adui kufunga maisha ya watu. Kwa maisha ya watu yanafungwa pia kupitia kifungo cha aina ya waraka. Haleluya. Sasa nataka tuone kwamba maisha tunaishi wakati huu, kuna mahali fulani adui yetu au mtesi wetu anatumika kutufunga katika namna moja au nyingine. Mojawapo ya siri naitumia pia ni waraka au barua au maandishi. Maandishi yanaweza kuwa katika namna karatasi au katika namna mbalimbali ambayo inaweza kaandikwa katika ardhi au katika mbingu, zikaandika juu ya maisha yako ambayo ikakupelekea uingie katika kifungo cha waraka. Haleluya. Kwa mtu yote ambaye anaishi duniani kuna waraka ambao upo kwenye maisha yake. Inaweza ikawa ni waraka wa Mungu au wa shetani. Lakini leo nataka nidili na waraka wa shetani, kukifungua hiyo kile ambacho kimeandikwa kwenye kupitia waraka wa shetani juu ya maisha yako. Kwa sababu adui anaweza kaandika kitu ambacho kinakuhusu wewe na maisha yako yakaharibika kabisa. Kwa sababu kuna nguvu ya waraka ambayo utakuwa ifahamu. Usipodili na waraka maisha yako yatabaki vile vile. Namna ilivyokuandikia kwamba utakuwa tasa na utakuwa tasa. Kama ilivyokuandikia utakuwa maskini, utakuwa maskini. Je, adui yako amekuandikia kitu gani? Usidharau kila ambacho adui anakuambia au kila anachokuandikia, maana kinaweza kuwa na impact baadaye. Hata kama huyo mchawi aliyekuloga sasa hivi hayupo leo, lakini anaweza akakufunga baadaye kupitia ile roho iliyokuloga, kwa sababu anachokuloga sio mtu, ni roho. Kwa roho dhaifu inaendelea kufuatilia kile kilichoandika juu yako, na taarifa inabaki kwenye kambi za adui, kwenye kambi za wachawi. Tuliandika juu ya maisha ya ukoo ya mtu huyu kwamba ukoo wa jina hili hapa tutafuatilia na uzao wake na familia yake, kwamba itakaa katika hali hii duni, itakaa katika hali ya utasa, itakaa katika hali ya magomvi. Familia zinakuwa na magomvi, kumbe kuna waraka ulioandikwa inayowahusu wao ambayo inawapelekea wawe katika magomvi. Sio hivi hivi, kuna waraka umeandikwa mahali katika kiti cha kuzimu ambacho kinasema mabaya juu ya maisha yako, ambao utakuwa wewe ukijua iko kitu na ubatilishe kwa maombi. Haleluya. Ndio maana niko hapa siku ya leo kufunulia siri hii, na kupitia siri hii tutaomba pamoja popote pale ulipo. Naamini chochote ambacho kimeandikwa kibaya juu ya maisha yako, inaweza kuwa usipate ndoa, usipate kazi, usipate biashara, usipate fedha, iko kitu ikafunguliwa katika jina la Yesu. Mando sakata kikafunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hem, tusome maandiko ambayo ya msingi yatatupeleka katika maombi yetu ya leo na tutapeleka katika upako kufunguliwa huko popote pale ulipo kupitia ufunuo huu. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampeleka Eliya mjumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Na alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Biblia inasema hivi, Yezebeli alipeleka ujumbe kwa mtumishi wa Mungu Eliya, nabii Eliya. Ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe wa haraka. Kwa nini nasema ujumbe wa haraka? Ni kwa sababu Biblia inasema hivi, alipoyaona hayo aliondoka. Chochote kile ambacho kinachoonekana maki ni kitu ambacho kimeandikwa. Maandiko yasema aliposema hayo, Biblia inasema hivi, alipoyaona hayo, inamaanisha baada ya kupokea taarifa kupitia maandishi kwamba namna vile vile ulivyoua manabii wa Baali nami nitakufanya vile vile. Kwa hiyo waraka uliandika kwamba namna ulivyowachinja kwa upanga manabii wa Baali nami mimi kesho yako nitaichinja. Haleluya. Kwa hiyo kulikuwa na taarifa iliyoandikwa, lakini maandiko yasema hivi, Eliya akamkimbia Yezebeli. Tukujiuliza, Eliya mwenye upako wa moto ambaye anashusha moto aliyeua manabii wa Baali anakimbia Yezebeli? Hakumkimbia Yezebeli kama Yezebeli, alikimbia roho iliyo nyuma ya Yezebeli. Na roho iliyo nyuma ya Yezebeli ilikuwa inasema kitu gani? Ilikuwa inasema hivi, kama ulivyowaua manabii wa Baali nami nakuua katika namna ile ile. Kama ulitumia upanga kuwaua nami nitakutumia upanga kukuua wewe. Kwa aitumia katika kauli ile ile katika namna alivyowafanya manabii wa Baali. Hakuwa Yezebeli kama Yezebeli mwanamke, bali ilikuwa nyuma ya roho ya Yezebeli kulikuwa na roho ya kuzimu, roho ya ibilisi kabisa. Fahamu kwamba roho hazifi, roho zinaendelea kuishi. Kwa kinachoandikwa katika roho siku zote hakibadilishwi katika mwili, kinabadilishwa katika roho. Yeye alikimbia Eliya katika mwili, hakukimbia katika roho. Kwa Biblia inasema hivi, kesho nitakuwa. Maana imaanishi ilikuwa kesho, lakini kesho Eliya iliuliwa kupitia waraka ulioandikwa. Maandiko yanasema hivi, Eliya alirudi mara ya pili katika mfano wa Yohana. Yohana alipokuwa amerudi, amekuja, alikuja kwa mfano wa Eliya. Kwa Yohana alikuwa ni Eliya. Sika unaelewa iko kitu. Yohana alikuwa ni Eliya. Hebu tusome maandiko vizuri katika kitabu cha Marko 9 mstari wa kuanzia mstari wa 11. Oh, rabashata rabasiki rindo robo shanda rabakuri siki. Maandiko yanasema hivi, wakamuuliza wakisema, mbona waandishi unena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejesha upya yote, lakini pamoja na haya ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote waliotaka kama walivyoandikiwa, alivyoandikiwa. Elisha alishakuja. Alikuja Eliya alishakuja. Alikuja kwa namna gani? Alikuja katika namna ya Yohana mtu wa Mungu. Na maandiko yanasema hivi, walimtenda kama vile alivyoandikiwa. Walitenda kitu gani? Maana walimfunga, wakamkata kichwa. Ile vile kama Yezebeli alivyosema huko nyuma, alisema kitu gani? Namna vile vile ulivyoua manabii wa Baali, nami nitakuua leo. Aliwaua katika kitu gani? Aliwaua kupitia upanga. Eliya aliua manabii kupitia upanga. Maandiko yanasema hivi, Yohana naye alikufa katika namna ile ile alivyoandikiwa, namna ile ile alivyoandikiwa. Aliandikiwa na nani? Aliandikiwa na Yezebeli. Lakini aliandikiwa sio Yohana katika season 2, aliandikiwa Eliya, lakini ni yule yule. Kwa aliporudi mara ya pili Eliya kwa mfano wa Yohana, roho iliyomwandikia Yezebeli ikajifunua tena kumfuatilia Eliya ambaye kuwa ni Yohana. Kwa ndo maana kifo chake cha Yohana ilikuwa ni mfano ule ule. Ilitokana na source ile ile, chanzo kile kile, ni sababu ya kile kitu kile kile. Mwanamke ndio alimuua nani? Yohana. Na wakati huo Eliya anafuatiliwa sio na Ahabu, anafuatiliwa na mwanamke Yezebeli. Kwa roho Yezebeli haikufa pale, iliendelea kuwapia katika season ya pili katika maisha ndani ya Eliya. Akakatwa kichwa Yohana kama ilivyoandikwa na Yezebeli katika season 1 kwamba nitakuua vile vile. Hiyo yote ilikuwa ni waraka, mtu wa Mungu, ni waraka. Sasa fahamu kwamba kama Eliya alikuwa na upako, nabii mkuu alidisappear, Alichukua na Mungu akapaa juu, lakini aliporudi mara ya pili akakata kichwa kama kuku. Kitu gani kilichosababisha vile? Kilisababishwa kwa sababu kuna kitu ambacho hakushughulikia kabla ya kwenda, kwa sababu hakutengua sheria torati iliyoandikwa juu yake ambayo ilikuwa inaachilia hukumu, kwa sababu ndani ya waraka kuna hukumu inaandikwa, kuna maagizo yanawekwa. Kwa kuna maagizo yaliyowekwa ndani ya maisha ya Elia kwamba huyu mtu atakufa kwa namna vile vile alivyoua manabii wa Baali. Haleluya. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa ukifahamu iko kitu, mtu wa Mungu, kuna kitu kitaanza kujifunua kwenye maisha yako. Utaanza kutafakari, okay, kumbe hapa nilipo, namna ninavyoishi wakati huu, kuna mtu atakuwa ameniandikia kwamba mimi nitakuwa tasa, sitakuwa na biashara, sitakuwa na huduma, sitakuwa na ndoa, sitakuwa na kipato hiki, sitakuwa na promotion. Itakuwa kuna mtu ameandika katika ulimwengu wa roho, katika namna ya asili, na ile barua iliyoandikwa ikaendelea kufanya kazi vizazi hadi vizazi, kwa sababu hicho kiandika hakuandika mtu wa kawaida, imeandika roho ile nyuma ya huyo mtu. Haleluya. Unadili mapepo ya kawaida, kumbe kuna roho iliyoachiwa kupitia maandishi, kupitia waraka, ambao niko ni kifungo kabisa ambacho watu wengi wamefungwa. Fahamu kwamba mimi natumika katika huduma ya deliverance na elewa mambo mengi sana kuhusu kufungua watu. Kwa sometimes vifungo kama hivi vinaweza kutokea. Ajali zinazotokea wakati huu zitakuwa sio ajali tena. Misiba inatokea wakati huu sio misiba tena. Kumbe misiba iko tayari ambayo ishaandikwa katika waraka kwamba huyu mtu huyu atakufa katika pressure, atakufa katika ajali, atakufa katika ugonjwa fulani, itakuwa HIV. Tayari taarifa ishaandikwa. Haleluya, watu wa Mungu. Kama taarifa ishaandikwa, mimi nitakuwa nifanye juu hiyo taarifa? Kuwa kama Esther. Kuwa kama Esther. Esther alifanya kitu gani? Baada ya kuandikiwa taarifa na Hamani kwamba ndugu zako na wewe pamoja mtakufa katika tarehe fulani na majira haya. Taarifa ya Hamani ilikuwa kabisa iko katika taarifa. Hii barua ya Hamani ilikuwa katika taarifa. Itakuwa siku fulani katika majira haya ndipo nitapowaua hawa Wayahudi pamoja na watu wote ambao nilikuwa nawataka wafe watakufa, akiwemo Esther na Mordekai ndugu yake, mjomba wake. Haleluya. Maandiko yanasema kitabu chake cha Esther 8:5, akaomba kibali mbele ya mfalme ili aweze kutengua ile habari, ile taarifa iliyoandikwa na Hamani. Fahamu kwamba wakati anaomba hiyo sheria itanguliwe, tayari Hamani ameshakufa. Kwa nini haitamani taarifa itanguliwe ingawa Hamani adui yake imekufa? Hakutaka tu Hamani afe, alitaka pia na sheria iliyoandikwa juu ya maisha yake pia ife. Watamani tu wachawi wafe, ila utamani waraka ulioandikwa juu yako ufe. Ndio hicho unachokosea mtu wa Mungu. Kila siku fire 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 in the name of Jesus, wachawi wafe, wachawi wafe, mchawi akafa, mchawi akifa ndio. Je, taarifa iliyoandikwa nyuma ya mchawi imekufa au bado inaendelea? Kwa sababu unayemuua ni mtu, roho hujaiua, itaendelea kuishi kwa kufuatilia na kufuatilia kile kilichoandikwa. Umekidili nacho, umedili katika mfano wa mtu, umemuua mtu, lakini hujaua roho hiyo ndani ya mtu iliyokuwa nasukumwa kuharibu kazi yako, kuharibu ndoa yako. Una focus kumpiga mchawi au shughuliki na kutengua waraka ulioandikwa nyuma yako, ulioandikwa na mchawi wako, ulioandikwa na waganga juu ya hatima yako. Kwa matembea kifungo cha waraka. Mchawi hayupo leo, aliyefunga uzao wako leo amekufa tayari, aliyefunga mtoto wako amekufa tayari. What happened? Mbona maisha yako vile vile? Mbona hali iko vile vile? Nini kinatokea? Kumbe sio tena wa mtu aliyekufa, ni issue ya waraka unaofanya kazi. Haleluya. Kwa unapofungua waraka uliokufunga wewe kumpelekea mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo, automatic kile kilichofungwa na waraka kinafunguliwa. Yale maandishi yaliyoandikwa kwenye waraka yanafunguliwa. Maandishi yote yaliyoandikwa kwamba utakufa na ajali yanatoleka mbali na wewe. Hiyo dokumenti iliyoandika kwamba hutaolewa inatoka mbali na wewe. Unaishi kila siku tu fire in the name of Jesus, unapiga wachawi, unapiga wachawi, lakini ushughuliki na ufunuo namna hii, au ushughuliki na kifungo cha waraka. Kama Elia alifungwa katika waraka, how about you? Nimekuletea leo hii kufunulie ili usiwe katika namna hiyo. Barua gani imeandikwa kwako, mtu wa Mungu? Kuna barua imeandikwa hivi, ikifika miaka 3 katika ndoa mwachane. Imeandikwa taarifa kabisa. Huyo mtu aliyeandika amekufa.
ila wenzake wapo wanaisoma ile taarifa. Hivi ushawahi kuona mahali ambapo umefika ofisini, alikuwa ni katibu mkuu wa hiyo ofisi akafa na kazi imeisha? Hapana. Kila alichokiandika kwenye document kwenye hiyo ofisi kinaendelea kufanywa kazi. Kinaendelea kufanywa kazi. Kwa kifungo kinaendelea kukuwepo kama waraka upo. Kwa kinachotakiwa ni kuvunja waraka ambao adui ameniandikia juu ya hatima yangu. Waraka wowote ule ambao adui ameandika mbaya kwamba mimi sitakuwa na kazi, sitakuwa na biashara, sitakuwa na maisha yoyote yale, nitakuwa ni mtu wa kudharaulika. Korobosaka rimondorobosiki, ukavunjike katika jina la Yesu. You pray like oh saikalabo saikalamana mandorobosiki la bakuria. Maandiko yanasema hivi, kuna mtu mmoja ambaye alimtukana Mungu, mfalme wa Ashuru aitwa Senakeribu. Maandiko yanasema hivi, Ezekiel akachukua barua makori ya kateleba keria masoto koprakatia, ile ambayo alimtukana Bwana, achukua ile waraka akampelekea Bwana. Oh zedia vahada tuska rihezo hoga bahata. Alipompelekea Bwana ile barua, maandiko yanasema hivi, akalia mbele za Bwana, angalia huyo mtu ameandika barua ya kutukana wewe. Maandiko akasema hivi, akamtumia Nabii Isaya. Nabii Isaya akatumwa kumpelekea Ezekiel, usiogope juu ya huyu mtu maana itampiga. Sikiliza, aliinuka malaika tu mmoja, my Lord my Jesus, malaika tu mmoja akaenda kwenye majeshi ya kambi ya adui ya taifa la Ashuru, wakapigwa watu 1,000. Watu kwa siku moja. Kwa siku moja 1,028 huko F walipigwa ndani ya siku moja, kwa sababu ile barua tuichukua tukaweka mbele za Bwana. Nataka siku ya leo katika ulimwengu wa roho uchukue barua zote ambazo adui amekuandikia. Amemtukana Mungu wako, kwa Mungu wako hana kitu, Mungu wako hawezi jambo lolote kufanya wako. Chukua hiyo barua kwenye ulimwengu wa roho, peleka kwa mfalme wa wafalme ambaye ni Bwana Yesu. Afuria mbele za Bwana. Rekotodokotoko plakata rikotoko prokotoko brekete rikopokotoko prokoto. E Bwana, ona barua hii, e Bwana, watesi wangu wameniandikia kwamba sitakuwa na kazi. Ione e Bwana. Wanauliza Mungu wako yuko wapi? Na uone Bwana atachokifanya kwenye maisha yako. Mlilie Bwana akuondoe katika kifungo cha waraka. Waraka huo utakukaandikwa katika mfungo katika ardhi. Ukisoma Yeremia 22:29 enchi enchi enchi, andikeni habari za mtu huyu kwamba ana watoto. Kwa ardhi unaoishi za kwa ikaandikwa taarifa ambayo hiyo taarifa inakuhusu wewe. Na ile taarifa ikapokelewa na ardhi kwamba huyu mtu asiwe na watoto, asiwe na kazi, asiwe na biashara, asiwe na katika amani, asiwe katika furaha katika ndoa yake. Ikaandikwa hiyo taarifa kama waraka katika namna ya ardhi. Ndio maana Yeremia anasema enchi enchi enchi, lisikia neno la Bwana, andikeni habari za mtu huyu. Maandiko yanasema pale mbele, hata katika uzao wake atakuwepo hata mtu mmoja ataweza kumiliki. Sasa utakuwa ujiulize, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto na tena uzao unatokea wapi mbele. Inamaanisha hivi, kama kuna nyaraka imeandikwa juu yako kwenye ardhi unayoishi kwamba mtoto wako asiwe na maana, hey, utakuwa na mtoto lakini hana maana. Utakuwa na kazi lakini haina maana. Utakuwa na biashara lakini haina maana. Kama ardhi imeandikwa kwamba huyu mtu hana watoto, hana kazi. Naona watu wengi sana kwenye ulimwengu wa roho wana jina kwamba mimi na kazi fulani, lakini faida ya kazi haionekani. Faida ya biashara haionekani. Faida ya ndoa haionekani. Unasema tu ninayo, ila kama jina tu, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna taarifa imeandikwa kwako. Huyu mtu asiwe na uzao, asiwe na kazi. Hata kama unafanya kazi, faida ya kazi hautaiona. Kuna watu wengine ni wafungua sema hivi, wanafika kazini wakatamani kuacha kazi, mshahara mzuri, wakatamani kuacha kazi. Tafakari, kwa nini hicho wafanya mtu atamani kuacha kazi? Kuna nyaraka imeandikwa huyu mtu asikae katika kazi. Haya ni maombi ya ufunuo, mtu wa Mungu. Huu ni ufunuo ambao Mungu ananifunulia kwamba kuna vifungo vingine hivi vinatokana na nyaraka, waraka. Nataka tuombe katika muda mchache huu, unanisikiliza mahali popote pale unaponisikia. Tuwe kama Esther alipotengua nyaraka ya Haman kwa maombi kupitia kibali. Masuta ya katea tulina mataika tinda kataya mashekaturia. Na kuombea wakati huu popote pale unaponisikiliza, kama umefungwa katika kifungo cha nyaraka, Kwamba usipate ndoa, usipate mtoto, usipate kazi, usipate biashara, hiyo nyaraka naifuta, hiyo nyaraka naifuta, hiyo nyaraka naifuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa neema niliyopewa na mafuta haya kinabii niliyopewa. Talivro oscar diafra antoskovre igataya matoloboshaka lindarebosaka ribosaka talabosiki. Hiyo nyaraka nainua mbele za Bwana, naipeleka mbele ya mfalme wa wafalme, inabatilishwa leo. Iliyoandaliwa kuwa mauti iwe uhai, iwe uhai. Mauti ya ajali ifutike, mauti ya ugonjwa ifutike, mauti ya kisukari ifutike, mauti yote iliyoandikwa katika nyaraka ikafutike katika jina la Yesu. Berotova agadiskabra akatua, na kuondoka katika kifungo cha waraka, na kuondoka katika kifungo cha waraka kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Leo kifungo chochote kile ambacho kinachohusu waraka cha maandishi katika karatasi, katika ardhi, katika mbingu, na kifuta kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nataka upate muda mwenyewe pia wa kuomba, wa kuweza kukifungua kifungo hiki, lakini pia unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu nikakuombea pia, kama unahisi kama kuna kifungo cha namna hiki ambacho kinachokufuatilia. Nitakuombea katika ufunuo, na I will prophesy to you also. Nitakutabiria kama kuna kifungo cha namna hii kinakuhusu wewe. Unaweza ukanipigia kwa namba ya simu ya maombezi 0675585714. Mungu akubariki sana. Hii ni saa ya ufunuo. Lakini nataka kama umebarikiwa na somo hili, unaweza kucomment hapo chini kwa umebarikiwa, kama umesaidika na somo hili, comment hapo chini, share kwa watu wengine pia wapate ufahamu kuhusu kifungo cha waraka. Mungu akubariki sana. Share, kama hujasubscribe, subscribe haraka sana kwa ajili mafundisho yanaendelea ya kukufungua ufahamu, kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Na nataka huduma maombezi, chukua namba hii 0675585714. Nitakuombea kulingana na kifungo hiki ambacho nimekufundisha wakati huu, kifungo cha waraka. Mungu atakuondoa huko. Mungu amenipa neema ya deliverance, naamini Mungu atakufungua. Mungu akubariki sana. Subscribe, comment and share. Amen. Shalom. Amen.